Na akapate kuwa na wepesi wa kunena mema katika maisha yako. Inakuanga ni ombi yangu kila wakati, ama is my prayer, unapoingia katika nyumba la Mungu usije ukatoka vile ulivyoingia ukiwa. Maanake Yesu anasema, njooni kwangu enyi nyote mnaosumbuka nanyi mnaoteseka na mizigo mizito, nami nikapate kuwapumzisha. Basi apewe sifa.
Amen.
Nikapate kuondoa kila uzito, nikaondoa kila nila zito, nikapate kuvunja kila connection zote ambazo ibilisi umebesha watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akasema, njooni kwangu enyi mnaosumbuka, enyi mnaoteseka, enyi mlio na mawazo mengi, enyi mahali pale mnaodhihakiwa, mnaoonewa, enyi mnaodhulumiwa, enyi mahali pale mnasumbuka na magonjwa, mnasumbuka na tauni na umaskini na ufukara. Yesu anasema njooni kwangu ili mkapate kupokea pumziko. Njooni kwangu mkapate kupokea amani. Njooni kwangu mkapate kupokea uponyaji. Njooni kwangu mkapate kupokea ushindi. Njooni kwangu mkapate kupokea uzima. Njooni kwangu mkapate kupokea mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
So ni vizuri wakati unapokaribia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu ama katika madhabahu yake matakatifu ukapate kutoa mizigo yako, ukapate kutoa dhiki zako zote, ili Bwana akupumzishe, ukapate kutembea ukiwa salama ama ukiwa na wepesi katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Maanake amesema katika nyumba lake ameliweka jina lake mahali pale, ameweka utukufu wake katika nyumba lake, ama ametia uso wake katika nyumba lake, katika madhabahu yake, katika mlima wake mtakatifu. Akaambia Musa hivyo ili watu wake walioitwa kwa jina lake wakiwa katika hali ya taabu ama katika hali ya mateso na masumbuko, wakati shetani amewavamia, wakati shetani amewanasa, wakati shetani anapowatumikisha katika giza, wanapojielewa na kuacha zile njia zao mbaya, wakiwa na hali ya kutubu na kusuka na kunyenyekea na kurudi katika njia za Mungu, wakiingia katika nyumba lake wakiwa na hali ya kuomba, wakiwa na imani, yeye akaweza kusikia akiwa mmoja mbinguni na akapata kushuka na kuwasaidia, akapata kushuka na kuwaponya katika tauni, akapata kushuka na kuwafungua na vifungo zote zinazowafunga, akapata kushuka na kuondoa kila lawama ama kila laana, akapata kuondoa kila hukumu ambazo shetani hukumu watu wa Mungu nazo. Basi apewe sifa.
Amen.
So katika nyumba la Bwana ni mahali watu wanakimbilia, ni mahali watakatifu wa Mungu wanakimbilia ili Bwana akapate kuokoa na akapate kuwafungua na akapate kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. So ni vyema upate kufungua moyo wako na ukapate kufungua anga yako ili Mungu apate nafasi, Mungu apate njia ya kupenya katika moyo wako. Yesu anasema niko mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na afungue mlango nitaingia kwake. Kwa hivyo hapa ni mtu asikie sauti ya Mungu na akapata kufungua mlango na Yesu apate kuingia. Na wakati Yesu anapoenda kuingia akasema, nitakula na yeye, nikunywe na yeye, nikae na yeye. Yeye atakuwa mwanangu wa kike na wa kiume. Nami nitaenda kutembea moja na yeye, nitamsaidia katika maisha yake, nitamsaidia katika nyumba lake. Kama ni kazi, ile kazi itaenda kubadilika. Tukaambiwa wakati wa siku ya Sunday, wakati Petero aliporuhusu Yesu akaingia katika mashua yake ama katika chombo chake, maisha ya Petero ikabadilika na akafanywa kuwa mvuvi wa watu, na wakapewa nafasi na uwezo wa kuvua samaki wengi, licha ya kuwa mahali pale walikesha usiku kucha katika kuchoka bure bila kuvua samaki ama bila kupata chochote. Wakati Petero alipomwachilia Yesu chombo chake apate kutawala ama akapata kukaa mahali pale, Yesu akaachilia ule uwepo, akaachilia mamlaka, akaachilia nguvu na akaachilia uwezo. Wakati Petero waliporejea katika kile chombo tena, wakaenda katikati ya kilindi, maandiko inasema wakavua samaki wengi mpaka mahali pale zile nyavu zikaanza kukatikatika, wakawa mahali pale hawana uwezo wa kuinua mpaka wakapata kuachilia wenzao walio pande ule wengine wakaje kupata kuwasaidia mahali pale. Wakati unapoachilia moyo kwa Yesu, Yesu anapoanza kutawala, mambo yako inabadilika na Mungu anga anaachilia utukufu wake na anaachilia mema na kibali chake kuendeshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme naweza usikia na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So naomba ukapate kufungua roho yako, ukafungua moyo wako, na ukapata kufungua mawazo yako ili Bwana akapate kuingia.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengi uanga wanakosa kubarikiwa ama kuhudumiwa na Yesu ama Roho wa Bwana. Maanake wakati anaosuka anapata wako na mawazo, anapata mahali pale mioyo yao imekunjamana, anapata mahali pale wako na kisirani, wako na vita, anapata mahali pale hawana msamaha ndani yao, wako na kubebana mahali pale na kuhukumiana. Yesu anaposuka anakosa nafasi, shetani ashindwe. Na unapata mahali pale ulio katika ibada na unaelekea mahali pale nyumbani na maisha yako haijabadilika, nyumba lako mahali pale haijabadilika.
Ashinde milele.
Mimi ulikuwa unakuja kutafuta amani, amani haijapatikana. Maana yake moyo wako bado.
Ulikuwa na dhambi, ulikuwa mahali pale hauna msamaha, ulikuwa mahali pale unabeba mwenzako. Ni vizuri wakati unapoingia katika nyumba la Bwana ukapate kutakasa moyo wako na ukatakase mawazo yako, ukatakase nafsi yako na ukatakase njia zako, na umwambie Bwana, niko hapa, nimekuja kupata kunihudumia, niko hapa, nimekuja kupata kunitembelea, niko hapa Jehova, ukapate kuponya roho yangu.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu ya sifa, nimeingia katika nyumba lako, ukaponya nyumba langu, ukaponya mume wangu, ukapate kuponya kazi ya mikono yangu.
Amen. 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 Amen.
Nimeingia mahali hapa, ukaponya watoto wangu, nimeingia mahali hapa ukaponya mume wangu na wazazi wangu, ukapate kuponya mandugu na madada zangu.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya sifa, wakati unapojifungua namna hiyo, Mungu anga anaingilia kati na anachukua usukani, anaanza kutenda kazi yake.
Amen. Amen.
Mungu anaanza kujitukuza, anaanza kujidhihirisha. Kule kulikuwa na milima, anaanza kususia. Kule kulikuwa na vifungo, anafunja funja vifungo. Kule kulikuwa mahali pale kuna ibada za giza, zile ibada Jehova anaanza kuziondoa. Kwa sababu ya sifa, anatengeneza njia mahali pale hakuna njia.
Amen.
Mahali unaona kuko na giza, anaachilia mwangaza. Mahali ulikuwa unaona unafika mwisho, Mungu anakuwa mwanzo.
Amen.
Maana yake anasema yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye aliyekuweko na aliyeko siku ya leo.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya sifa, wakati unaomtegemea mahali pale, kama alitenda siku ya jana, hata siku ya leo mahali pale ako na uwezo wa kutenda.
Amen. Amen.
Siku ya leo mahali pale ako na uwezo wa kuokoa, ako na uwezo wa kufungua na kukomboa na hata kubariki.
Amen. Amen.
Kama alibariki siku ya jana, siku ya juzi mahali pale, hata siku ya leo mahali pale ukimuita atakubariki.
Amen. Ndio. Amen.
Ukimuita leo mahali pale atakuokoa.
Amen.
Ukimuita leo mahali pale atakuponya. Kama kulikuwa na vifungo ataondoa vifungo.
Amen. Amen.
Yeye aliyefungua Petero mahali pale gerezani ndiye anayefungua siku ya leo.
Ndio. Amen.
Ako na uwezo wa kufungua maisha yako, ako na uwezo wa kufungua nyumba lako, ako na uwezo wa kufungua ndoa yako.
Amen. Amen. Amen.
Yeye ako na uwezo wa kufungua huduma iliyo ndani yako, ili ikapate kufanya kazi katika ufalme wake, ili ikapate kutumika mahali pale katika nyumba lake.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni jambo na jukumu lako ukapate kujifungua.
Amen. Ndio.
Maandiko yanasema wakati kanisa iliposikia Petero amefungwa gerezani, wakasema watalala mahali pale, maanake enough is enough.
Ndio. Yes.
Wakamlilia Bwana usiku kucha mahali pale.
Ndio.
Maandiko yanasema wakaomba Jehova kwa juhudi, naye Mungu akiwa mmoja mbinguni akasikia, na akaja akaokoa Petero pale gerezani, akamfungua na akamweka huru na akamfanya kwenda kuhubiri habari njema.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unaposikia mahali pale kuna vita katika anga yako, ama kuna mahangaiko na mateso na masumbuko, ni vizuri mahali pale ukapata kumlilia Bwana, ni vizuri mahali pale ukapata kumwomba Jehova, naye Jehova atakusikia akiwa mmoja mbinguni.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na wakati Mungu anapata kusikia katika maombi yako, anaenda kusuka na kuokoa maisha yako, anaenda kusuka na kuokoa nyumba lako.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Yeye atasuka na kuokoa kazi ya mikono yako, ataenda kusuka na kuokoa watoto wako, ataenda kusuka mahali pale na kuokoa hata huduma lako, ili ukapata kubaki ukiwa huru na ukapata kutangaza habari njema, na watu wengi wapate kuokolewa, watu wengi wapate kufunguliwa, watu wengi mahali pale wapate kumwona Jehova, manake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo ni maombi yangu siku ya leo, Yesu apate nafasi moyoni mwako, Yesu apate nafasi katika mawazo yako, Yesu apate nafasi katika njia zako, Yesu apate nafasi katika nyumba lako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati Yesu anapoenda kupokea nafasi, unaenda kuona Jehova akitenda, unaenda kuona Jehova akiinua, unaenda kuona Jehova akiponya, unaenda kuona Jehova akifungua, unaenda kuona Jehova akibariki, unaenda kuona Jehova akitetea, unaenda kuona Jehova akibadilisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Maana ulikuwa unaona kuna uzito, Mungu ako na uwezo wa kubadilisha.
Yes. Ndio.
Yeye akasema ni jambo gani ngumu iliyo kwenu, yenye mahali pale mnasema haiwezekani.
Yes. Ndio.
Yeye anasema kapata kulitaja kwake, nani ataenda kulitenda?
Yes. Amen.
Alimwita Yeremia mahali pale katika uwanda wa walinzi wawili akiwa amefungwa pale korokoroni, na akamwambia Yeremia, niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na makuu mahali pale usiyoyajua na kuyaweza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Na wakati Yeremia alipomwita akiwa katikati ya korokoro mahali pale, Mungu akamwambia atakuja kuokoa watumishi wake, atakuja kuokoa nyumba la Yerusalemu, nyumba la Yuda mahali pale, akaweza kuiweka huru.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana yake ameshasikia ile maombi ile ndoa. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Licha ya kwamba mahali pale Yeremia alikuwa amefungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu akamwambia Yeremia atakufungua, bali akamwambia mahali pale nitaenda kuweka urejesho katika nyumba la Israeli, nitaenda kuleta uponyaji na ukombozi, nitaenda kulengesha watu wangu, nitaenda kulengesha huduma zangu, nitaenda kulengesha ndoa za watu, nitaenda kulengesha nyumba za watu ambazo mahali pale zilikuwa zimebomolewa na maadui.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu ataenda kujenga tena kuinua tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo naomba ufungua moyo wako na uachilie moyo wako Yesu akapate kutawala.
Amen.
Wakati Yesu anapoenda kutawala, mambo yako inaenda kuwa mepesi, mambo yako yanaenda kuwa na upenyo, na utaanza kuona ukinawiri katika maisha yako.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Maanake Yesu akasema hata ukiwaza huwezi kuongeza urefu wa kimo chako, huwezi kuwa na ya kuhesabu nywele zako.
Ndio.
Kwa sababu ya sifa, you don't have the power to change your situation, but unapoingilia Mungu, anapoingililia Mungu ako na uwezo wa kubadili maisha yako.
Yes. Amen. Yes. Ndio.
Mungu ako na uwezo wa kubadili hiyo ango unapitia, hiyo hali mahali pale shetani amekutia.
Amen. Amen.
Mungu ndiye ako na uwezo peke yako ya kuibadilisha mahali pale.
Ndio. Amen.
Yesu Akawaambia wanafunzi wake, imewasa kuomba bila kukata tamaa. Yule mwanamke mahali pale alikuwa anandai na alikuwa ni mjane, alikuwa ameachwa na mundeni wake.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa. Na mahali pale akaanza kukataa na vitu zake, akaanza kukataa na fedha zake, akaanza kukataa na mashamba yake.
Amen. Ndio. Yes.
Na wakati yule mama alipoenda ule kadhi, licha ya kuwa kadhi hakuwa anamjua Mungu na hakuwa anaheshimu wanadamu, akasema manake huyu mama ananichosha, nitaamuka nikapata kwamba haki yake apate kuniondokea, aache kunichosha mahali pale.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Naye Yesu akamwambia wanafunzi wake, imewapasa kuomba kila wakati, imewapasa kuomba daima, bila kukata tamaa, bila kulala mahali pale, bila kuondokea maombi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Naye Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kutenda haki. Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kuachilia amani.
Amen.
Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kuachilia baraka.
Amen.
Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kuachilia utukufu wake.
Amen. Amen.
Ako na uwezo wa kuachilia anga jipya. Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kumaliza maisha yako yakapate kuwa ni maisha ya baraka, yakapate kuwa ni maisha ya utukufu, yakapate kuwa ni maisha ya kupendeza, yakapate kuwa maisha yako na nguvu ndani yake, ambazo ni nguvu za kuhubiri habari njema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Daudi anasema wale msumu akapate kuanguka, lakini kwa jina la Yesu Kristo akawakatalia mbali, akawa na hali ya kuwatawanya mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Naye Daudi akasimama na akatabiri, naye Daudi akasimama na akahubiri, Daudi akasimama mahali pale na akatangaza makuu ya Bwana, akatangaza ishara za Bwana, akasema hakika Bwana anaokoa, akasema hakika Bwana anaokoa, hakika Bwana anafungua, hakika Bwana anaponya, hakika Bwana anainua, hakika Bwana anatendea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo ni kazi yako mahali pale upate sauti yako ukapate kumwita Jehova.
Amen. Ndio. Yes.
Isaia anasema sitanyamaza, sitakaa kimya mahali pale mpaka Sayuni wakapate kupata ukombozi, wakapate wokovu wao mahali pale.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Akasema sitanyamaza, nitaomba wakati wa asubuhi, nitaomba wakati wa jioni, nitaomba wakati wa usiku wa manane, nitaomba wakati wa mchana, ili mahali pale ukombozi na wokovu wa Bwana ukapate kupenya katika nyumba langu, ukapenya katika mume wangu, ukapenya kwa watoto wangu, ukapenya kwa wazazi wangu, ukapenya kwa kazi ya mikono langu, ukapenya kwa huduma la Bwana, ukapenya mahali pale kwa kanisa la Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Anasema sitanyamaza. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Nitapiga kelele mahali pale usiku na mchana mpaka wokovu wa Bwana ukapate kuzuka, mpaka Sayuni ukapate kuokolewa, mpaka watu wa mbingu wa nyumbani wapate kuokoka.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Akasema sitanyamaza. Ni wakati mahali pale kupata sauti mpaka wokovu wa Bwana ukapate kushuka, mpaka neema ya Bwana ikapate kushuka, mpaka mamlaka ya Bwana ikapate kushuka na ikapate kukaa katikati ya maisha yako, ili mahali pale ukapate kusonga na mbele na ukapate kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Nataka ninapoenda kumalizia mahali pale, manake ni mbanda ya maombezi. Haleluya.
Amen.
Tukapate kuzidi kusonga na mbele katika maombi kama vile Roho wa Bwana anavyotuelekeza ama anavyotuongoza mahali pale.
Ndio.
Naenda kusoma neno andoko katika kitabu cha Hesabu kifungu cha 21 mstari wake wa 4 mpaka mstari wake wa 9.
Amen.
Kitabu cha Hesabu mahali pale, kitabu cha Hesabu kifungu cha 21 na mstari wake wa 4 mpaka mstari wa 9. Inazungumza mahali pale kuhusu Musa apewa mamlaka na uwezo walipokuwa pale jangwani akapate kutengeneza nyoka ya shaba.
Amen.
Maanake Waisraeli walikuwa wamemnung'unikia Bwana. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Waisraeli mahali pale they murmured. Walinung'unikia Bwana pale jangwani, naye Mungu akaachilia nyoka za sumu zikaanza kuwauma ama zikaanza kuwandunga.
Ndio.
Na wakati nyoka za sumu zilipoanza kuwauma wale Waisraeli wakaanza kukufa, wakaanza kuwa na magonjwa, wakaanza kuwa na kiangazi, wakaanza kuwa na ulemavu, wakaanza kukosa matumaini.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakaenda wakamlilia Musa tena, naye Musa walipomlilia akamwomba Jehova, naye Mungu akamwambia akapate kuwatengenezea nyoka ya shaba, na ile nyoka akapate kuinua juu, na itakuwa wakati wale watakaoangalia nyoka za sumu wakiangalia nyoka ya shaba watakuwa na kuponywa, watafunguliwa na kuokolewa na kuona utukufu wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Musa, Mungu, samani, na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, ifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba aiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka Amemuuma mtu. Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maandiko yanasema ni wakati Musa na Israeli walipotoka kule katika nchi ya Misri ama katika nchi ya utumwa.
Ndio. Amen.
Mahali pale walifanya kazi mzito, wakadhulumiwa, wakadhihakiwa, wakaonewa, wakauliwa na wakawa na hali ya kutengwa na kunyimwa haki zao. Haleluya.
Amen.
Neno nikasema wakamlilia Mungu akiwa mmoja mbinguni naye akasikia. Na wakati Mungu aliposikia akiwa mmoja mbinguni, akashuka katika mlima wa Horebu na akamwambia Musa ya kana kwamba amesikia kilio cha wana wa Israeli na mahangaiko yao na mateso na masumbuko yao, amekuwa ni ya kuyaona, na hivi ameshuka ili akapate kuwaokoa na akapate kuwapandisha katika nchi ya baraka, katika nchi ya ahadi, ili wakapate kukaa katika usalama na katika baraka zao, wawe katika amani na katika utukufu wa Mungu, wakapate kuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu kwa haki na kweli.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Bila kukaa katika vikwazo na pingamizi na vizuizi, bila kufanya kazi mzito na bila mahali pale kutumikia miungu ya kigeni.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakapata kumtumikia Mungu peke yake na kuabudu Mungu peke yake. Maandiko yanasema wakati Mungu Musa aliposhuka kule Misri na akaenda akaongea na Farao, naye Farao akakubali akawachilia Waisraeli wakaenda, wakatoka mahali pale katika nchi ya Misri.
Ndio. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema naye Mungu akawapandisha milimani na katikati ya jangwa mahali pale akawatembeza, na wakiwa katikati ya jangwa, maanake ulikuwa ni muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakaanza kusumbuka na kuteseka na hata kuhangaika, kukawa mahali pale jangwani hakuna maji na hakuna chakula.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wengi mahali pale wakiwa jangwani, the Bible says, bila kukumbuka na kuona vile Mungu aliwaokoa katika mkono wa Farao.
Ndio.
Penye mahali pale Farao alikuwa amesema hata waachilia, Mungu akatengeneza njia katikati ya bahari.
Yes. Ndio.
Mahali pale bahari ya Shamu ilikuwa inazuia, wakasahau na wakaanza kunungunika, wakaanza mahali pale kumlilia Musa, wakaanza mahali pale kumtuhumu Musa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake anamuuliza ni kwa nini aliwatoa kule Misri wakuja kufia mahali pale jangwani.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maandiko yanasema wakati walipoanza kunungunika, naye Mungu akawaachilia katika mikono ya maadui, akawatengenezea nyoka ya sumu, na zile nyoka za sumu zikaanza kuwauma.
Ndio. Yes. Ndio.
The more mahali pale wananungunika, zile nyoka za sumu zikawa zikiwauma, na wakiwa mahali pale walikuwa wanakufa.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wengine mahali pale wakapata magonjwa, wakapata laana, wakapata ulemavu, wakamata wote mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wengine wakabaki wakiwa ukiwa. Shetani ashindwe.
Ndio. Ashindwe milele.
Maanake walikuwa wameshanungunikia Musa pamoja na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka nizungumze na mtu siku ya leo. Licha ya kuwa mahali pale Mungu amekuokoa, Mungu mahali pale amekuponya na amekusaidia, Mungu mahali pale amesimama na kazi ya mikono yako, Mungu amesimama na biashara zako na huduma yako, Mungu mahali pale akaokoa hata nyumba lako na mume wako mahali pale na mke wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ukafika mahali kukawa na mahangaiko tena, ama ukapata kuwa na masumbuko na dhihaka ama majaribu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Usije mahali pale ukamnungunikia Mungu, usije mahali pale ukanungunika.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake unaponungunika mahali pale, Mungu ataachilia ile hali ikapate kuwa ikiwa kubwa, ili ikapate kuja kuangamiza maisha yako.
Yes.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Wakanungunikia Musa na Mungu, wakasahau vile Mungu aliwaokoa kule Misri, wakasahau kuna miujiza Mungu aliwatendea.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakasahau mahali pale kuna siku alimlilia Mungu na akawaokoa, Mungu akawaponya na akawafungua, Mungu akawainua mahali pale na akawasaidia.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakaanza kusahau mahali pale, wakaanza kuona jangwa, wakaanza kuona ile hali ilikuwa mbele yao, wakaanza kuona wale wa Amaleki, wakaanza kuona wale wa Midiani, wakaona vile walikuwa wanapigwa vita, wakaona mahali pale vile walikuwa wamekosa uaminifu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakaona mahali pale vile kazi zao zilikuwa zinaisha, biashara zao mahali pale hazikuwa na faida, wakaona vile ndoa zao mahali pale hazikuwa na amani, wakaona vile watoto wao mahali pale walikuwa wamehangaika, wakaona mahali pale wazazi vile walikuwa wamehangaika, wakamsahau Mungu vile alikuwa amewatendea mahali pale mwanzo, wakaanza kunungunika katikati ya jangwa, wakaanza kunungunikia mahali pale, naye walipoanza kunungunika, naye Mungu akawaachilia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakaanza kuumwa na nyoka za shamba, walipoumwa na zile nyoka za shamba wakawa wanakufa.
Yes. Ndio.
Lakini kuna habari njema siku ya leo, baada ya kujua mahali pale walikuwa wamekosa, wakamwendea Musa mtumishi wa Mungu, wakamwambia Musa, tunakusihi siku ya leo, maanake tumekosa, maanake tumenungunika mbele yako, tumenungunika mbele za Mungu, tunakuomba ukapata kutuombea kwa Mungu ili atuondolee nyoka za shamba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati walipoenda kumlilia Musa, naye Musa akaenda akamlilia Jehova, naye Mungu akamwambia Musa, sasa enda ukajitengenezee nyoka ya shaba na ukapata kuinua mbele ya Waisraeli, na itakuwa wakati watauma na nyoka ya sumu, yeyote mahali pale ataangalia nyoka ya shaba, atakuwa anapokea uponyaji, atakuwa anapokea uzima, atakuwa anapokea amani, atakuwa anapokea ushindi, atakuwa anapokea kuendelea, atapokea kunawiri, atapokea kuongezeka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakutakuwa na kifo ndani yake, hakutakuwa na kufika mwisho ndani yake, hakutakuwa na kukosa kwa matumaini ndani yake.
Yes. Ndio. Yes.
Maana yake atapokea matumaini, atapokea kuinuka tena, atapokea roho ya kunawiri, atapokea roho ya baraka, atapokea roho ya uzima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Atakayekuwa anaangalia Ile nyoka ya shaba ambayo Musa mahali pale aliambiwa tengeneza mbele ya Waisraeli.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Musa akaenda akafanya sawasawa na neno lake Mwenyezi Mungu, na yeyote aliyekuwa anaumwa na nyoka ile ya sumu, alipokuwa akitazama ile nyoka ya shaba, Mungu neno likasema akawa akipokea uzima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ile kifo mahali pale haikumuua, shetani ashindwe, akapokea uzima ndani yake, akapokea amani ndani yake, akapokea baraka ndani yake, akapokea ushindi katika maisha yake.
Amen. Ndio. Ashindwe milele. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa anasema kama vile Musa alivyoinua nyoka mahali pale jangwani, hivyo ndivyo Yesu Kristo aliinua mahali pale msalabani, ili yeyote mahali pale atakayemkimbilia, atakayemtazama mahali pale, hata kama ako na dhambi, mahali pale atakufa, bali akapata kupokea uzima milele, akapata kupokea amani, akapata kupokea ushindi, akapata kupokea kuendelea, akapata kupokea kunawiri katika maishani mwake.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Siku ya leo mahali pale Yesu Kristo ameinuliwa.
Ndio.
Wakati kuna matatizo katika nyumba lako ama katika huduma lako, katika kazi ya mikono lako, wacha kunungunika, wacha kuangalia chini, wacha kuangalia kando na kando, wacha kupiga msaada kwa wazazi ama mahali pale kwa watu wa mataifa, bali tazama Yesu suluhisho mahali pale msalabani, naye ataachilia suluhisho katika hiyo anga, katika hiyo hali mahali pale Yesu atashuka na ataenda kuachilia suluhisho, ataenda kuachilia amani yake, ataenda kuachilia baraka zake, ataachilia ushindi.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Kama ni kazi ataachilia kazi, kama ni biashara itaenda kunawiri, kama ni huduma itaenda kuongezeka, kama ni nyumba itapokea amani, kama ni wazazi mtasikizana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati unapoangalia katika dunia, wakati unapoangalia katika mambo ya ulimwengu, mahali pale Mungu atakuachilia, na hivyo ndivyo utahangaika zaidi, hivyo mahali pale utapokea kifo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tukaambiwa wakati wa siku ya Sunday, anayemtumainia mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu ni kama yule fukara aliyekula jangwani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Yeye mahali pale amelaaniwa.
Yes.
Wakati mema itakapokuwa ikitokea, mahali pale ataona mema.
Ndio. Yes.
Wakati amani itatokea, yeye ataona amani, ataona ushindi wa Mungu, maanake tumainio lake na moyo wake ameelekeza kwa mwanadamu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Lakini anayemtegemea Mungu ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hata wakati wa hiari, wakati wa kiangazi, ule mti mahali pale ukosi majani mabichi, ule mti mahali pale ukosi matunda, ule mti mahali pale ukosi amani.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Hivyo ndivyo alivyo yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hakuna siku hata moja mahali pale Mungu atamwachilia akakosa amani ama akakosa matunda ama akapata kukosa majani mabichi ama akapata kukosa utulivu mahali pale.
Yes. Ndio. Yes.
Hata wakati wa kiangazi mahali pale Mungu atamsaidia.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati kuna vita Mungu atamsaidia.
Yes.
Wakati kuna tauni Jehova atamuokoa.
Ndio.
Wakati mahali pale kuna vita Mungu atampigania zile vita.
Yes.
Wakati mahali pale kutakuwa na mlima, Jehova ataondoa zile milima.
Yes. Ndio.
Wakati kutakuwa na jangwa, Jehova atamuondolea jangwa.
Yes. Yes.
Wakati mahali pale nyumba yake itavamiwa, Mungu mahali pale atashuka apate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Manake tegemeo lake lote ameelekeza kwa Jehova, manake matumaini yake yote ameelekeza kwa Jehova, moyo wake na macho yake yote mahali pale amemwelekeza Jehova akiwa mja mbinguni, naye Jehova akiita Jehova na Jehova atamuitika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na kuombea siku ya leo katikati ya yale ulikuwa unapitia, wacha Bwana akapata kukumbuka, na Bwana akaachilia msaada, Bwana akaachilia wokovu, Bwana akaachilia ukombozi, Bwana akaachilia amani, Bwana akaachilia suluhisho, Bwana akaachilia ushindi.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mahali unaona hakuna njia, natangaza njia kapate kupatikana katikati ya bahari ya Shamu, natengeneza njia mahali pale, ili ukapate kupenya na ukapate kutembea ukiwa salama, na ukapate kutangaza matendo makubwa ya Jehova.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wakati walipotazama ile nyoka ya shaba, magonjwa yakaanza kuondoka, laana zikaondoka, uchawi mahali pale ukaondoka, uganga mahali pale ukaondoka, majaribu ikawaondokea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jangwa ikapiga mwisho mahali pale, wakaanza kupokea baraka, wakaanza kupokea kunawiri, wakapokea uzima milele, wakapokea amani ndani yao, wakapokea ushindi wa Bwana, na yale mambo alikuwa akiyafanya yakaanza kufaulu, yakaanza kufanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na kuombea siku ya leo kama vile Musa alivyowaombea Waisraeli, unapoenda kutoka mahali hapa, Mungu afanikishe maisha yako, Mungu afanikishe njia zako, Mungu akuondolee tauni, Mungu akuondolee kisirani, Mungu akapate kuondoa hasira, akaondolee vita zote, akapate kuondoa majaribu, akapate kusimama na maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Mungu asimame na nyumba lako, Mungu asimame na ndoa yako, Mungu asimame na watoto wako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wacha Mungu asimame na mume wako, Mungu asimame na mke wako, Mungu akapate kusimama na wazazi wako, na amani ya Jehova ikatawale, baraka za Bwana zikapate kutawala, utukufu wa Bwana ukapate kuonekana, uzima wa Bwana ukapate kuonekana.
Amen. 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 Amen.
Kule kulikuwa na kifo, Jehova aondoe kifo, na uzima ukapate kutawala mahali pale.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Neno likasema hawakufa tena, bali wakapokea uzima milele.
Ndio.
Na ndiposa Yohana akasema katika Yohana 3:15 akasema vile Musa alivyonyoa nyoka mahali pale jangwani, hivyo ndivyo Yesu Kristo mahali pale ameinuliwa msalabani, ili yeyote atakayemtazama mahali pale akapata kupokea uzima, bali mahali pale asikufe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Siku ya leo mahali pale umeshapewa Yesu Kristo, yeyote anayepokea.
Yes.
Yesu Kristo moyoni mwake, mahali pale hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na laana, hakutakuwa na visirani, bali ndani yake utakuwa na uzima, utakuwa na amani ndani yake, utakuwa na ushindi ndani yake, utakuwa na furaha ndani yake, hatakaa kuomboleza tena, hatakaa kuonewa tena, hatakaa kudharauliwa tena, hata kama ni pale akiwa amejihurumia, maanake Yesu anatawala ndani ya moyo wake, maanake uzima umeshashuka ndani yake, amani imeshaingia ndani yake, ushindi wa Bwana umeshaingia ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Maandiko yanasema yule mtu atasumbuka tena, yule mtu atahangaika tena, yule mtu ataona dhiki tena, hataona kufika mwisho tena, maanake uzima umeshaingia ndani yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Maandiko inasema atakayemtazama, atakayemkimbilia mahali pale msalabani, atakayemkumbali akapate kuwa mwongozi wake, akapate kuwa mshauri wake, ndani yake kutakuwa na uzima wa milele, ndani yake mahali pale kutakuwa na amani, kutakuwa na ushindi katika moyoni mwake, katika hii nyumba kutakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Na ni yule mtu atakayemkimbilia Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Walikimbilia nyoka shaba mahali pale jangwani, wakaona kutazama ile nyoka ya shaba, wakapokea uzima ndani yao.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini siku ya leo ni mwana wa Mungu ameinuliwa, ni mwana wa Mungu mahali pale amepeanwa, ni mwana wa Mungu mahali pale ametolewa, ili yeye atakayempokea katika maishani mwake, atakayempokea katika nyumbani mwake, mahali pale akapate kuwa na uzima, akapate kuwa na amani, akapate kuwa na ushindi, akapate kuwa na kuendelea, akapate kuwa na nguvu za Bwana zikitenda kazi ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kama kulikuwa na vifungo, zile vifungo zikapate kuondoka.
Yes.
Kama kulikuwa na laana, hiyo laana ikapate kuondoka.
Amen. Ndio. Amen.
Kama kulikuwa na kifo, hiyo roho ya kifo ikapate kuondoka.
Ndio. Amen.
Kama kulikuwa na roho ya kuhangaika na kuteseka, kama kulikuwa na roho ya jangwa, hiyo roho ya jangwa ikapate kuondoka.
Ndio. Ndio.
Kama kulikuwa na kiangazi, roho ya kiangazi ikaondoke.
Yes. Ndio. Amen.
Kama kulikuwa na ukiwa, hiyo roho ya ukiwa ikapate kuondoka.
Ndio. Amen.
Kama kulikuwa na roho ya kuomboleza, roho ya machozi ikapate kuondoka.
Ndio. Amen.
Bwana akapate kuachilia furaha, Bwana akaachilia amani, Bwana akaachilia ushindi, Bwana akaachilia kunawiri, Bwana akaachilia kuendelea, Bwana akaachilia ukuu wake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema ukitoka mahali hapo usiende kulia tena, usiende kuhangaika tena, maanake Jehova ameinuliwa kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Jehova amekuja kwa ajili yako.
Amen.
Yeyote atakayemtazama ni pale, maandiko yanasema hataishi tena, bali hakutakuwa na kifo ndani yake.
Ndio. Yes.
Hiyo roho ya kifo ikapate kuondoka, hiyo roho inatesa maisha ikapate kuondoka, hiyo roho mahali pale inadidimiza nyumba lako.
Amen. Amen. Ndio.
Ninakuombea siku ya leo, Jehova akapate kuiondoa, Jehova akapate kuing'oa na akapate kuitokotomeza kule kuzimuni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 14 unasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiaye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu akapenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali akapate kuwa na uzima wa milele.
Amen. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno lake Jehova yuanena kwa ajili ya maisha yako siku ya leo.
Amen.
Maanake aliona katika moyoni mwako, akaona mahali pale umefika mwisho, akaona mahali pale unasumbuka, akaona mahali pale unateseka, akaona mahali pale unahangaika, akaona mahali pale umedhalalishwa, akaona mahali pale umeonewa, akaona mahali pale unapakwa matope, unapakwa hivyo mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa anasema Jehova ameshatoa mwanawe pekee, ili yeyote mahali pale atakayempokea, atakayemkimbilia mahali pale, atakayemkumbali katika maisha yake, asije mahali pale akaonewa tena, asije mahali pale akafa tena, asije mahali pale akagonjeka tena, bali ukapate kuwa na uzima wa milele, ukapate kuwa na amani katika moyo wake, ukapate kuwa na amani katika nyumba lake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na hivyo ndivyo nakutabiria siku ya leo.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda na pamoja na siku ya leo, Yesu Kristo aingie katika moyoni mwako, aingie katika nyumba lako, aingie kwa hiyo ndoa, aingie kwa hiyo biashara, aingie kwa hiyo kazi, aingie kwa watoto wako, aingie kwa mume wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akaingia kwa mwana wako, Yesu akaingia kwa wazazi wako, Yesu akaingia kwa hiyo biashara, ukapate kuwa na uzima, ukapate kuwa na amani, ukapate kuwa na nguvu mpya, ukapate kuwa na neema, ukapate kuwa na ushindi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kule kulikuwa na kiangazi, Bwana akaondoa kiangazi.
Ndio. Yes.
Kuliokuwa na magugu, Yesu akapata kung'oa magugu, na kila pando Jehova kulipanda katika maisha yako na kuombea siku ya leo, wacha Bwana akapate kuling'oa, wacha Bwana akapate kuliondoa, wacha Bwana akapate kulitokomeza kuzimuni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Iwe ni pando linalo najisi ndoa lako, linalo najisi huduma lako, linalo najisi mahali pale kazi ya mikono lako, pando zote zinazo najisi kazi ya mikono lako, ili mahali pale zitengeneze faida.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na kuombea siku ya leo, wacha Bwana akasing'oe, wacha Bwana akasiondoe, wacha Bwana akasing'oe katika jina la Yesu Kristo, na akapate kuachilia uzima, akapate kuachilia amani, akapate kuachilia ushindi, akapate kuachilia nguvu.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Mpya katika jina la Yesu Kristo, ili unapoenda kumtumikia ukapata kutumika kwa haki na kweli, naye akapata kuaminia baraka zake katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Tukaambiwa siku ya Sunday, waambieni wenye heri watakula matunda ya matendo yao.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Watakula matunda ya matendo yao.
Amen.
Waambieni wenye heri wale mahali pale waliosumbua kwa ajili ya neno la Kristo, waliokuwa mahali pale wamehangaika, wakawa mahali pale na hali ya kuonewa, wakadharauliwa mahali pale kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, kwa ajili ya kukaa katika maombi, wakawa na hali ya kuonewa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Isaya akasema, waambieni wenye heri watakula matunda ya jasho yao, watakula matunda ya matendo yao.
Ndio. Amen. Yes.
Nataka nikuombee siku ya leo, maanake wamekudharau ya kutosha, wamekuonea ya kutosha.
Ndio. Yes. Ndio.
Wacha Bwana akupe nafasi ingine ili ukapate kula matunda yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Hiyo mahali pale umekaa ukimwomba Jehova, ukimlilia Jehova usiku na hata mchana, aidha kwa ajili ya nyumba lako, aidha kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naomba Jehova akaachilie matunda ili unapoenda kutoka mahali hapa ukapata kufurahia kazi yako katika jina la Yesu Kristo, ukapata kufurahia huduma yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.